Wewe ni mwanafunzi, tulia. Umepelekwa shule na mzazi uende usome. Ujaenda shule kutukana walimu. Sasa wewe umepelekwa shule kusoma. Wewe ndio ule umeanza sasa tai, instead ya kufunga tai, umeanza kufunga tai kama kamba ya kufunga nguo. Maisha yenye uko huko nje ni nzuri kama umesoma. Umepewa, unaambiwa tu education is the key. Nao nasema education is the playing, is the game. Umepelekwa shule sio kucheza. Umeenda pale kucheza na masomo. Huku nje bwana, bila karatasi hata ya class 8, bila living nzuri, wewe unasumbua walimu. Unajua mwalimu akiamua kuandikia tu statement kwa hiyo living certificate, aandike tu vitu mbaya, huwezi pata kazi. Umeenda umejoin, hii ni ya watu wa secondary. Wewe umejoin form 1, use these 4 years in good way. Umejoin form 1, wewe umenyenyekea vizuri. Umefika form 2, umemea pembe. Pembe wachia ng'ombe zimee. We mea akili, usome, ufaulu, pata grade yako. Grade hailazimishi, pata grade yenye utapata. Kama inakuja venye nataka, tumia hiyo, kuja naye mjini, tafuta kazi. Saa hii hata hii kazi niko nayo, bila hiyo karatasi, bila hiyo grade, masomo uwezi. Sasa wewe umeng'ang'ana, umeenda form 1, umekuwa mtu mpole kabisa, umeingia group mbaya hizi za doli, group chafu zinakuonyesha tabia mbovu, unaanza kuvuta bangi, unaanza kuwa kichwa ngumu, unaambiwa hii ufuati. Mwalimu ni kama mzazi wa pili, laana ya mwalimu haishi. Utakuja kuteseka hapa na kuvutavuta mikokoteni hapa juu ya laana. Umelaaniwa, umeng'ang'ana, umekuwa mpole form 1. Nini na kufanya form 2 ukiwe ukuwe kichwa ngumu? Takataka hii. Sikiza mzazi, usikize mwalimu chenye anakuambia. Unajua afadhali umalize shule hata kama unapata grade nyingine haitaikani. Hiyo bora tu kuwe na hii certificate, ubebe tu hivi certificate. Manake wote si wote wenye walisoma walifaulu. Kwa hii maisha kufaulu ni akili. Ukiwa na hiyo certificate hakuna mahali utakosa kwenda. Utaenda kila mahali, manake ni kama password. Manake ukiwa na password ya simu hakuna pahali huwezi kosa kuingia. Utaingia app zote. Hakuna mahali utashinda kuingia, utaingia kila kona. Sasa wewe unaambiwa ufanye hii, hutaki kufanya. Umeanza sasa masaibu. Umefika form 2, wajinga wengine wanaacha shule akiwa form 2 sababu ya rudeness. Unaingia kuwa jambazi, unasumbua walimu, unasumbua wazazi nyumbani. Unaambiwa utaki, ukitaka ubaraka nyenyekea. Hiyo rudeness yako yenye uko nayo kwa shule utaifanya hapa nje, na asiyefunzwa na mamaye kufunzwa na dunia, utakuja kufunzwa na dunia. Utadhani unafanya rudeness kwa shule, unafanya rudeness kwa maisha. Unaingia group zenye umezoea zile mbaya, unaingia kwa group za majambazi, wana wa kupiga watu ngeta, wa kuibia, utapigwa risasi ng'ombe hii. Unataka mpaka ufunzwe tu. Mtoto umenyenyekea, umemaliza primary vizuri, umepata grade marks nyingine mzuri yenye imekuruhusu umeingia shule secondary, umefaulu maisha. Sasa we kwa huyo umama yenye uko nayo, ujinga yenye akili umemea, na ikiwa umeingia kwa group mbaya, we mwenyewe unaweza sense useme hawa chenye wananiambia sijazoea. Epuka hiyo group. Unaambiwa tuck in, unachukua shati unakunja, unakunja, pesa ndio inakunjwa, shati haikunjwi. Discipline ng'ombe hii. Unakunja, unadanganya mwalimu umetuck in. Bahati mbaya unakimbia inaruka nje, mwalimu anakuita staff. Kukuchapa pia umekuwa mkubwa. Hakuna mkubwa mpaka ukufe. Mtu yote anachapa, hata president anachapa. Utakuja kuchapwa na maisha hapa ndio ujue kumbe ulikosea. Nyenyekea umalize shule. Participate in any activities shuleni. Kuna zile drama zinakufunza. Participate kwa mbio zinakufunza. Kuna CU pale, ingia.
Kuna zile Catholic inaitwa sijui inaitwaje, ingia hizo groups kuliko kuingia kwa hizi group mbaya za mabangi. Familia huwezi jua background za hii hawa watoto, huwezi jua ni background gani. Wewe umeshaingia, hey, is my best friend. Umeingia form 2, umemea nywele, umeanza sasa kusumbua walimu. Ghasia hii. Mwalimu hata kufanyia mtihani, mwalimu hata kufuata mpaka kwa maisha. Hii kazi yenye unaona hii yenye nafanya hii, bila hiyo huwezi ingia. Hata kazi ya maid huwezi ingia bila hiyo, bila masomo. Utaanza kufunza tabia mbaya watoto wa dosi. Mtoto wa mdosi anajua tu yes come, na yeye mwenyewe yes come hujui, uliacha ukiwa form 2, useless. Tumia akili ukiwa shuleni, tumia akili. Wewe mwenyewe uko na uwezo wa kujua rafiki mzuri na rafiki mbaya, group mbaya na group nzuri. Una uwezo wa kujua. Sasa hii kuingia tu form 1, sasa form 2 ndio uliambiwa ndio utaanza kuwa kichwa ngumu. Ghasia hii. Badilika, ubadilishe maisha. Utang'ang'ana akiwa kijana, utang'ang'ana kwenda kuzalisha huko, instead ya kuwa mwanafunzi umekuwa mkunga, unaanza kuzalisha wasichana huko kwa kijiji. Unaanza kushindwa na majukumu. Umeanza majukumu bado uko mwanafunzi. Ukiwa msichana unaanza kuanza kufanya malaya huko na naanza kushika mimba ovyo ovyo, ghasia hii. Sababu hukusikia wazazi, hutaki kusikia walimu. Who are you? You are the foolish one. Foolish, foolish one. Because you don't want to listen advice from teachers and parents. Because you are big. You are big. You are big in head. Yeah, you are big in size, but small in brain, useless. Nani alikwambia sasa ukiwa mkubwa mbabe ukizalisha sasa? Sasa wewe ukiwa mwanaume unazalisha. Sasa wewe ni mwanaume full. Mwanaume bila pesa utajionea. Na mwanamke kuzaa ovyo ovyo, unazalishwa hii ukiwa primary umezalishwa, secondary umezalishwa. Sasa nani atakubali na maisha hii na watoto wenye umezaa kama nyororo? Yaani kusumbua hapa watu. Soma, ukiambiwa soma, soma. Unaenda hujapelekwa shule kuzaa. Hujapelekwa shule kuzalisha wamama ama wasichana. Umeenda usome usaidie wazazi. Nyinyi ndio mnapewa wazazi stress. Shule yenyewe inafika shule hata pengine ulikwamia form 2 na hiyo group zako chafu za majambazi hizo. Hujamaliza form 4. Inamaanisha you wasted those 4 2 years. Unafika form 3 wengine anawacha shule. Kama ni msichana amepata mimba, umalaya imempeleka kwa kuzaa, amezaa. Wewe umekuwa mama, mama mwenye ako kwao, hata huna aibu, unazaa ukiwa kwenu, takataka hii. Tumia hekima. Maliza shule, kama ni kuzaa enda uzae kuwe nje afadhali. Sasa wewe watakulea ama watalea mtoto wako?
Anaongea ukweli.
Ndafu unaanza kusumbua watu kwa kijiji. Soma uringe na gari yako. Ona vile wamama sasa wanaringa. They drive their own Benz. Mama anaendesha gari. Sasa hivi wamama ndio wanaoa wanaume because wanaume wamekuwa bwege. Na wanaume bwege wanatoka wapi? Kwa hizi tabia hizi mbovu zenye ulijoin ukiwa form 2. The background of the life start from secondary education.
No, dey where God keep you abeg.
Under behavior from secondary. You might be good in primary, behavior was good. But secondly, the group you are joining when you were form 2, there the problem begins. You entered in bad company. Now you are suffering alone. Utateseka hapa na kuvutavuta mabangi hapo, utapigwa risasi. Ng'ombe hii. Mafunzo nataka kufunzwa ni utaki kusikia. Kuwa na karatasi, kuwa na karatasi hata hakuna mahali, hata uzeeke utaandikwa kazi. Toka kwa shule ukiwa hata huwezi ajiriwa, lakini you have idea. Nikitoka shule naenda kufanya nini fulani. Hata ukiwa unaenda kufanya kazi ya watchman, ujue unafanya watchman because I want to do this and this. Hata kama wachai umetoroka, lakini vitu zingine peka to avoid. Wewe unapelekwa na mzazi, at least mzazi akule akunywe hata maziwa. Wewe naye sasa unafanya mzazi anakunywa shida instead ya maziwa. Wewe ni takataka gani? Umeenda umezaazaa ovyo ovyo, umeleta watoto. Sasa mtoto primary kuna mtoto umeweka hapo. Second umezaa umeweka hapo.
Na ukienda kwa ndoa naye atakubali na hizo ghasia mingi hizo. Atakudanganya akuzalishe upeleke wa, yaani mzazi alikuzaa umzalie ukiwa hapo. Letea mzazi faida ya masomo, enda somea kitu fulani. Kama uwezo ni mchache, toka na kitu inaitwa knowledge. In second, what we look in knowledge. Primary, what we need is performance to accelerate your brain to secondary education. Then reach secondary education, have knowledge. You can differentiate from A and Z. Between A and Z, what can I choose? Because you left the education level while in Form 2, Form 3, you never finished. You are like somebody who, you, yani wewe kusoma. Wewe ni mtu wa primary. Even if you left from Form 3, nothing you is there. Mwanaume wewe ni kutembea ovyo ovyo na kuingia hizo magrupu ati 32 brothers useless. Takuja kupigwa risasi bure na kulaaniwa ovyo ovyo, tarogwa mjinga hii. Ukiwa kijana jua nini unaweza kufanya. Ghasia. Msichana siku za ovyo ovyo kaa ng'ombe, hata umbwa inakushinda family planning. Ghasia. Soma, pata education yako, survive. Sahi wa mama they are driving good cars because of their brain. Si mambo ya kuzaa ovyo ovyo na kuacha shule. Wanaume, men out here, we suffer, but in the brain we know what we're doing. We now una suffer naturally because you don't have wisdom. Huwezi pata wisdom ukiwa primary. Umepewa uwezo, wazazi wameng'ang'ana, wanauza mahindi, wameuza mahindi kununua mbolea, na wewe sasa mbolea hauna. Akili imejaa maji, akili imevuta maji, ni kama gari imevuta, ni kama injini imevuta maji, haiwezi waka, akili yako haiwaki sababu zile group umeingia. Discipline za shule ufuate. Unataka kupigana na walimu, sasa kuja upigane na maisha. Maisha kunyoroshe kweli kweli. Sasa kuja hapo uingie kwa mapombe na mabilabu, kufe kama umri yako. Ghasia hii. Mzazi anang'ang'ana anang'ang'ana, wewe uko tu pale na kukodoa macho. Mwalimu ni mzazi wa pili. Mzazi wa kwanza wa kukuzaa, wa pili ni mwalimu. Yeye ndiye atajua discipline zako zote. Ataenda kupigana na mwalimu because wewe umekosa, umejua. Utakuja kupigwa hapa na maisha, ndio utajua kweli maisha inakuanga aje. Kazi zenyewe haziko. We need people who have ideas. Pengine wewe uko among them who have idea. Tunakutegemea, umeenda shule umesoma, kumbe ulienda kuvuta bangi, akili zimeenda reverse. Umekuwa mzigo kwa boma, umeanza kuingia kwa kuvuta bangi na kunywa pombe, kujikunia ovyo ovyo, ghasia hii. Na pia mzazi stress anakufa kabla umri yake. Alidhani anapeleka mtoto shule asome pia apate faida, kumbe alipeleka mtoto shule apate shida. Alafu nasema mtoto wa mama. Sheria inafaa iwekwe, mtoto mwenye hataki kusoma afanyiwe vile, sababu hii generation ni generation ya masomo. Sasa hii huwezi niambia bila masomo utaajiriwa, hata ile kazi mbaya hii mnasema kazi mbaya hii huwezi ifanya bila masomo. Kazi mbaya huwezi fanya bila masomo, unless hiyo wizi na ujambazi na hizo group chafu zenye umeingia ndio zenye utafanya bila masomo. Na utafanya muda gani? Utapigwa risasi ya matako. Umepewa chance ya kusoma, sumbua, lakini umalize masomo, na usisumbue kwa nidhamu mbaya. Tesa kwa vile unasoma over excess. Ng'ang'ana na vitabu, lakini hata kama unapata D plus ama E, so long as you have certificate. Primary uko nayo, ukipiga file ya ma certificate wanasema this kule ni msomi. Sasa wewe hauna chance, ilikuwa hukusoma. Kuna watoto, kuna watu huku wanateseka, chance ya masomo hakuna. Mzazi anang'ang'ana, anauza mpaka kuni usome, lakini umejaza matope kwa akili, akili imekunywa maji, utaanza kusumbua watu hapa. But I want this life, good life, good life and nothing you did in school. Ama uliona hiyo certificate ya primary tosha? Ghasia hii. Ikiwa watu paka PhD saa hii sasa imekuwa permanent head damage, sababu hakuna faida, lakini ako na certificate amepanga.
Kazi ikitokelezea ni wa ameingia. Wewe sasa waseme kazi imetokelezea, utaingia na certificate gani? Mkora huu. Ujinga ndio umejaza kwa akili. Mwanafunzi mwenye hataki kusoma, kusumbua. Kaa penye huko tu ni kusumbua sumbua. Hata mzazi anakuambia leo ni Saturday, twende tu nisaidie kulima. Utaki. Kazi ni kulala na kuamka kwenda kuvuta bangi. Mama anakoroga uji, wewe ni kukunywa. Hana cha kufanya. Sasa wewe ni kusikiza tu sababu umekuwa mwanaume, mwanaume mjinga. Ukiwa msichana unaambiwa twende kwa shamba, nasema naenda kutembelea. Ukishaenda huko umefanya umalaya, unaleta mimba huko. Ole wako ulipata mzazi mzuri. Pigo hizo tutako twako tukwenda kugaagawa ovyo ovyo. Wasichana wenzako wanasoma akuwe lawyer, actress. Sababu uko na chance, soma. Mimba pata baadaye. Haja gani upate mimba uanze kuteseka na watoto, umepanga chain, umepanga watoto mpaka huko. Hata umba inakushinda family planning. Ghasia hiyo. Alafu hapo najisifu venyewe ni msichana. Kuwa msichana wa akili. Ona wenye wamejielimisha. Pata pesa, tengeneza pesa yako. Ukitengeneza pesa, hata kama mnasema kazi ya maid, fanya maid ukiwa na certificate. Unaweza fanyia mdosi wewe na aseme niko natafuta mtu wa hivi hivi. Unaambia ah, boss, mimi pia nafanya hiyo kazi nilifanyia na nimeenda shule. Akwambia sawa, kulingana education level umefaulu, umetoka kwa hiyo maid moja toka.
It is true. Anaongea ukweli.
Saa hii dunia saa hii ni kusurvive, si kuishi. Kuishi ilikuwa zamani, chakula ilikuwa watu walikuwa wanakula wanaishi. Saa hii ni kusurvive ile kidogo yenye uko nayo na yenye umetengeneza. Sasa wewe utatengeneza na hujasoma, utatengeneza nini? Basi hiyo. Fanya umalaya na kwenda bangi, kuvuta bangi huko. Wanaanza kukuombea watu wenye ulisoma nao wameenda mbele. Wewe ulibaki pale kama stagnant water. Subscribe Dan wa Busia, nifikishe 1000 subscriber.